Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha Donna Oketch.
Mama NJ.
Tanasha wa moto.
Nazidi kuwa moto.
Wanaosema sijui surgery nini, kama anavaa vigodoro sijui nini, lakini bora wangesema surgery kidogo ningekubali, lakini kigodoro hakiingii.
Unaona kumbe mtoto avai huyu.
Si unaona paja lilivyo kubwa.
Mtoto yuko sawa. Tanasha yuko poa sana. Sema tu watu wivu hapa na pale tu, maneno mengi akosagi ya kuongea. Tanasha yuko fit, yuko poa sana, mrembo. Mama NJ kama NJ. Kama vile hana mtoto hivi.
Kweli DIAMOND anazidi alivumbua kitu. Unajua Tanasha alikuwa hana hajulikani eh?
Mondi ya alikuwa of course.
Yaani alikuwa anajulikana tu kwa watu baadhi, lakini kwa walio wengi kwa fahamu.
Wani watu ambao wanamfuatilia walikuwa hajulikani kabisa.
Ndio maana
Yaani hata baada ya kuwa amekuja kwa, hata kama kipindi hicho amekuja kwa Diamond, kuna watu ndio kuja zilianza sasa media kwamba huyu alishakuonekana kwenye video ya Alikiba, ndio tunasema hivi ni kweli, hivi ndio yeye. Watu wakaanza kuangalia kutafuta ile video, walipokuja kugundua wasema kumbe ni kweli bana, ndio yeye bana. Lakini watu kwa hata hawajui hata kama ashakutoka kwenye video ya Alikiba.
DIAMOND akakivumbua kifaa kama hiki.
Mtoto mmoja makini sana.
Kilikuwa chini ya pazia.
Da, Mondi.
Wauni walikuwa bado hawajaona uzuri wake.
Mondi kweli watoto.
Ona sasa hivi watu wanavyokimbizana dia.
Mondi akimwona mtoto kama huyu kweli hatamani kweli kurudiana naye?
Ndio maana huenda kwa sasa hivi hafikii mwanzo.
Kwa uzuri.
Kipindi DIAMOND anamuona.
Kwa zamani sikuwa wa kawaida.
Hamna. Wenda unaweza kaona alikuwa kawaida, lakini wenda sasa hivi ndo wa kawaida sasa. Kuliko kipindi kile Mondi anamvumbua.
Zamani alikuwa ni kazuri, lakini sasa inazidi kuwa moto zaidi.
Kwa sababu hata watu wanasema kwamba eti Zari kipindi anakuja kwa DIAMOND atakuwa wa kawaida.
Sasa ndo mzuri zaidi. Kwa hiyo hata huyu pia alikuwa wa kawaida.
Hata Hamisa kipindi anazaa na DIAMOND alikuwa wa kawaida.
Alikuwa wa kawaida, sasa ni wa moto zaidi.
Sasa hivi ni wa moto.
Tanasha pia alikuwa ni wa kawaida.
Kwa DIAMOND pia inavyoonekana labda pia ni mtu ambaye anapendezesha watu.
Anachengana na mwaka alafu. Yaani mtu anapendeza alafu unaachana naye. Kwa nini mtakuwa ukae naye sasa? Yaani huu ndio muda wa kung'ang'ania, anasema kwamba mimi nitakuwa nife na Tanasha mwanzo mwisho. Mtoto ameshakuwa mzuri kama huyu. Watu wanalilia nimpate Tanasha, watu wanalilia nimpate Zari, nimpate Hamisa, lakini Mondi yeye kashajiweka pembeni. Anatafuta tena kitu kipya ambacho kitakuja kitampa burudani zaidi ya hawa ambao wameshapita. Tayari sana.
Tanasha ni wa moto sana.
Mzuri, kaumbika.
So ameposti hapo picha hizo tatu, alafu akaja tu akasema kwamba Nairobi what's good. Anasema wangapi wako nje? Anasema late night post. Usiku wa manane. Hiyo ni post ya usiku wa manane.
Usiku wa manane. Kwa manake wangapi wapo nje? Manake wako macho au?
Hii ilikuwa ni saa 9 za usiku.
Okay. Usiku. Kwa manake anasema wapo nje ya nchi au?
Yaani wangapi bado wako nje? Yes, bado yuko yeye yuko nje ya nyumba, yani hajalala, yani maana yake kwamba wangapi wako macho?
Okay. Okay, manake ambao wako macho. Sawa sawa, nikajua wako.
Wako nje ya nyumba zao, wako katika mihangaiko.
Okay. Nikajua watu wako nje ya nchi.
Ndio maana kwa hashtag pale late night post.
Okay. Tanasha Donna Oketch. Mrembo mmoja alionyoka.
Halali pia inaonekana.
Tali sana. Halali bana, sasa unajua atakuwa uwe mpambanaji, jitahidi kutafuta pesa kwa nguvu zote. Na usilale ovyo ovyo. Ukilala utakuta mwana si wako. Kwa hiyo inabidi aendelee kupambana kuweka ngome yake imara zaidi ya jana.
Huyu hapa anasema kwamba you just inspire me mama. Huyu hapa akaja akasema with what please.
Kama na kuinspire katika ngo ipi?
Engo ipi?
Katika ngo gani? Lakini huyu si
Kwanza kwa nini ameulize kwamba Tanasha hana cha kuinspire mtu au?
itakuwa hivyo na, lakini Tanasha si ana nyumba yake. Tanasha amenunua nyumba yake kwa pesa yake mwenyewe. Tanasha kila kitu anasema kama kila kitu tunachokiona, kama ni magari, kama ni manini, yote ni kwa pesa yake mwenyewe. Kwa hiyo hakuna pesa ambayo labda alinunuliwa na mtu, labda hii hapa gari nakupa, ndio maana alinunuliwa na Mondi aliweza kuiacha. Kwa hiyo hataki vitu vya kupewa pewa, anataka vitu vyake kama vyake. Yaani ile nyumba unaona ni ya kwake. Kwa hiyo huyo anaweza kusema kama anawenda na inspire kwa sababu ni mtu ambaye anapambana yeye kama yeye kupata vitu vyake na sio vya kutegemea kutoka kwa mtu au mwanaume yeyote. Anapambana kivyake vyake.
Kwa kwamba you're good. Kwa sababu kwamba mi bado niko curfew. Kwa sababu kwamba watu wako on mama, tuko on. Hizi zote ni watu comment za saa 9 za usiku.
Okay.
Kwa sababu kwamba wote tu tuko macho mama.
Kwani shingapi?
Kwa sababu kwamba niko hapa mimi klabu mashujaa na kula zangu bia.
Tulali. Jana sikuwa ni Mashujaa Day, na kwa walikuwa wanaenjoy watu ama kulala. Kuna Luka Majoka.
Huyu hapa anasema kwamba uko wapi nikuje? Uko wapi nikukujie?
Maana yake ndo amwijie.
Tukalipata.
Nikukujie, jamani.
Mtu mmoja bwana, jana nilisikia sehemu anasema bwana,
Wakenya.
Alikuwa yeye ni driver taxi.
Okay.
Sasa jamaa amemfuata bosi wake, amemfuata mteja wake, yani maana yake amemfuata klabu.
Okay. Yeah. Sawa sawa.
Sasa yule mteja alikuwa yuko amelewa vibaya.
Umeelewa. Sawa sawa.
Jamaa kwa kuwa yeye ndo anaga anamchukua anampeleka nyumbani, akamuingiza kwenye gari. Sasa jamaa akamcheki hivi jamaa, yule mwanamke bosi yuko nyangali.
Bosi. Da.
Jamaa akasema usinitanie wewe.
Hapa ndo muda sahihi.
Jamaa akapanda juu.
Ah. Sasa huyo naye alikuwa
Alipanda juu hivi, bosi ameamka sijui asubuhi akakuta ameingiliwa kimwili.
tofauti tofauti.
Na nani?
Sawa sawa.
Utafuta upelelezi wake vizuri. Bwana dereva alipanda.
Ah,
Selo.
kesi nzito sana yani. Nzito, amebaka huyo yani, amebaka.
Bakani bana kweli.
Kwa maana yake anaweza kafungwa miaka hata 30 au zaidi ya 30.
Huyu hapa yupo jamaa, uko wapi nikukujie saa 9 za usiku?
Yeye mwenyewe hapo akikubali niko nyumbani njoo nichukue. Maana yake yule tulikubaliana wenyewe. Hana kosa.
Huyu hapa asema wote. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasema muone jinsi ambavyo Tanasha Donna Oketch anazidi kuwa mzuri na ni mbarikiwa. Anasema hongera sana mama. Kwa sababu kwamba so Diamond aliacha hiki kitu.
Na mwendo aga na lawama zote kama nini yani. Kwamba kwa hiyo Mondi ndo aliacha. Alafu nakuwa sasa hivi Tanasha naye hata tetesi za mpenzi hivi Diamond wao huwa jamaa bana dawa. Unajua huyu jamaa kwa sababu wote sionagi yani ambao anaachana nao wanapata wapenzi.
Wanapata wapenzi.
Wema huyu hapa tunaye.
Yaani anahangaika hangaika.
Anapata mpenzi lakini hadumu.
Sasa na muziki pia.
Zari huyu hapa. Mziki wana unatoka kwa Mondi.
Watu wanasema eti ukitoka WCB usipong'ang'ana, usipochinja ndama
Kama jeshi, kama alichinja makondoo, mbuzi, nini. Ndio mpaka sasa yeye anaendelea na kazi juu ya kazi.
Ichimavuko.
Ni Chimavoko huyu hapa. Wakina Kifesi sasa shapoteleaga na wapi?
Kila nali tutampoteza yule nali aliyetoka juzi hapa.
Nani?
Ken.
Nani? Kenya zakapotea dakika 0, mbona mapema sana. Kwa hiyo inaonekana Diamond aga na dawa nzito sana yule mshikaji. Kwamba ukipita kwake ukatoka, maana yake kupata hata mpenzi ni kazi. Sasa mwanamke kama Tanasha yupo tu, yani yupo tu. Hamisa yupo hana mpenzi. Zari huyu hapa naye hana mpenzi. Yaani wote kama vile wana Mondi nyinyi mmeshajichanganya, mmeshaingia kwangu mpaka nitakavyotaka mimi mwenyewe ndio mtapata wapenzi wapya.
Umegasa kwamba ila Diamond jamani, alideshi pazuri sana. Huyu mwingine anasema kwamba fantastic. Kwa sababu kwamba unachoma Tanasha, unachoma.
Zaidi ya pasi ya moto.
Tanasha unachoma.
Zaidi ya pasi ya mkaa.
Maana yake kuchoma ni?
Anaumiza yani, anavutia uzuri yani, anatumiza mioyo, anachoma kwenye moyo.
Haya bwana. Hapa anasema kwamba we love you Tanasha our queen. Kunasema kwamba Tanasha watoke nje mvua watoke nje mvua iwanyeshea. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.